Nikwambie, kuna watu unapopita kwenye changamoto wanashangilia, si ndivyo?
Amen.
Si ndivyo?
Yes.
Wengine dada zetu, wengine kaka zetu, wengine wapendwa wetu, wengine majirani zetu, wengine ni watu wa karibu ambao tunawapa siri zetu.
Yes.
Sawa, ukiwa hivi anasema ukianguka anaenda na kucheka.
Yes.
Iko wapi biashara yake?
Amen.
Imeshaanguka, amefilisika sasa hivi, hana lolote. Ona kazini kwenyewe hata haendi siku hizi, lakini saa ya kuinuka ikifika, Bwana ataondoa aibu yako, ataleta furaha kwako, na huzuni ulionayo itarudia.
Amen.
Usikate tamaa. Ukiwa una Kristo ndani, kataa kitu kinachoitwa kukata tamaa. Nani leo?
Amen.
Kuna watu walikushusha, wache wakushushe kwa sababu ni nafasi yao ya kukushusha, wache.
Yes.
Lakini saa wasiozani Bwana atakupandisha tena.
Amen.
Saa wasiozani Bwana atakuinua tena. Saa wasiozani watoto wako watainuliwa tena. Saa wasiozani huduma yako itainuka tena. Saa wasiozani karama yako itainuka tena. Na waache wafurahi.
Yes.
Furaha yao ni ya kitambo tu, huzuni yao ni ya milele. Furaha ya adui zako ni ya kitambo tu. Inawezekana mwezi wa pili walikuangusha,
Yes.